Viongozi nchini wamewashauri vijana kutoshurutishwa kuharibu mali ya umma wakati wa maandamano ya Gen Z wiki kesho. Viongozi hao pia wamemkashifu aliyekuwa naibu rais kwa kuendeleza semi za uchochezi nchini. Michael Kwena na maelezo zaidi kutoka Marsabit.
Baraza la makanisa nchini NCCK limeonya kuhusu hali ya utawala na kutoa ilani dhidi ya serikali kwa kile walichokitaja kama matumizi mabaya ya nguvu na taasisi inayotakiwa kuwalinda raia. Baraza hilo limewataka polisi kuwalinda wananchi wakati wa maandamano ya wiki ijayo vijana wa Gen Z ya kuadhimisha mwaka mmoja tangu maandamano ya Gen Z yalipozuka.
We are also asking the government to protect businesses and livelihood from criminal attack. There can be no leader that can be given authority to hire goons and to allow them to torture and maim our people. So we
Waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku amewashauri vijana kushiriki meza ya mazungumzo na serikali ili kutatua changamoto zinazoikabili taifa. Akizungumza akiwa Mbeere Kusini katika kaunti ya Embu, Waziri Ruku ameeleza haja ya kuishi kwa umoja na amani.
I know to the young people of the Republic of Kenya, our young sons and daughters, we love you. We are your fathers. We have only one country. There are problems in our country. These problems can only be solved if we sit down together and talk together. Destruction of property, destruction of infrastructure, destruction of other things cannot help us solve the problems which are affecting our sons and daughters who are young.
Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti akimtaka rais kuwasikiliza Wakenya wanaolalamikia masuala kadhaa, hususan vijana wa kizazi cha Gen Z. Gavana Ndeti akizungumza katika ibada ya Jumapili kule Yatta katika kaunti ya Machakos ametilia shaka jinsi serikali inavyojikokota kutekeleza baadhi ya masuala ibuka. Gavana huyo ameitaka serikali kuwaruhusu vijana kushiriki maandamano yao ya kuwakumbuka wenzao waliofariki mwaka jana.
Allow them to mourn peacefully on 25th. Allow them to mourn peacefully for their colleagues. Na wakimaliza kumourn waende nyumbani, lakini wasiharibu mali ya watu. Tunaona wale goons walikuja Nairobi kuharibu mali ya watu. Ile ya kuharibu mali ya watu hiyo haiwezekani.
Wakati huo huo, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amejitenga na madai ya kuajiri vijana waliohangaisha vijana wa Gen Z katika maandamano ya wiki jana. Sakaja amewalaumu baadhi ya watu kwa kuendelea kumchafulia jina.
And unequivocal. I have never and will never sponsor violence of any kind. My entire political life has been anchored on Siasa Safi, which upholds human dignity, the rule of law, and the democratic rights of every Kenyan. I have never used violence to gain power, and I never will.
Viongozi wanaoegemea mrengo wa serikali wamewakemea baadhi ya wanasiasa wanaochochea vijana kufanya maandamano dhidi ya serikali. Wakizungumza wakiwa Marsabit, viongozi hao wamemsuta vikali aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa kuchochea vijana. Mbunge wa Kesses Julius Ruto amemtupia vijembe Gachagua akitaja matamshi yake ya kila mara kuwa uchochezi.
Alafu nashangaa viongozi wengi ambao wamechaguliwa wamewahi kuwa hata viongozi wakati mwingine kiwango ya kuwa naibu wa rais, lakini zile lugha ambayo wanatumia kuongea ni lugha ya kuturudisha nyuma, lugha ya kuunganisha watu, lugha ya kuincite jamii baina ya jamii.
Na yeye mtu ya kutuambia sisi maneno ya term anakuja kutusomea. Mtu ameshindwa kucomplete hata half term, just half term, and then anakuja anasema one term. Sisi tunasemanga one more term.
Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua anaendelea kushutumiwa vikali kutokana na matamshi ambayo amekuwa akiyatoa, baadhi ya viongozi wanaoegemea serikali wakisema matamshi hayo yanaweza kuyumbisha taifa na kuwagonganisha Wakenya katika matabaka mbalimbali. Michael Kwena, TV47, kaunti ya Marsabit.